Guys, let us be factual. Tuache ujinga, oh, sijui sitaki ukabila nini nini. Let us be very factual, very factual. Assume today is 2027 and Ruto ako kwa ballot, anataka kuvie tena. Hata haribu economy, aibe pesa zote. Yeah? And assume today is 2027. Twende Western Kenya. Western Kenya, there are three politicians. Mmoja tu ni jina ako naye, hao wengine ni influence. Ukienda Bungoma, you have Wetangula. Hiyo upende usipende. Gen Z, millennials or without, that is a fact. Wetangula ndio huwa anadeliver. Alikuwa anadeliver kwa baba Bungoma na alideliver kwa Ruto Bungoma to the man. Okay? Au ni Wabukusu. Twende ile side Ruto hakuwa anapata kura yoyote. Ruto hakwenda kutafuta ati mtu anaweza fanya kazi. Alienda akatafuta a politician who have a stronghold, Oparanya. Huyo huko ni Kakamega. Eh? Ha, twende mwingine ni Mudavadi. Mudavadi hata kama hana influence kubwa, ako na jina huko Western. Huko Vihiga. So Western, let's assume Oparanya atakaa kwa hii serikali, Wetangula atakaa kwa hii serikali, Mudavadi atakaa kwa hii serikali. Western, isipokuwa anatembea Trans Nzoia, huoni Ruto atapata over 50%? Ama what are we talking about here? Let's go to Nyanza. Ndio ujue baba alituuza. Ndio ujue baba sold everything, sold this game. Baba anajua kile anafanya, acha kujifanya ati ni watu wake walienda tu. Baba sold the country. Nisiwadanganye. Ukienda Nyanza. Nyanza twende akina Homa Bay. Akina Homa Bay ni akina Kaluma walikuwa wanaongea huko. Yeah? Sasa hii wako wapi? Those are the people who are saying that all go to the government now. Kama ni kuimaliza tuimalize. Assume akina Mbadi, akina Opiyo bado watakuwa kwa serikali at that time. Do you think they will change the tune? You think they will change the tune? Let's go to Coast. All the strongholds of Baba. Ndio ujue hii kitu Baba want to retire. Baba want to retire and want to retire na ape Ruto kila kitu. In fact, he's not even considering Kalonzo mwenye amesimama na yeye for three terms. I mean, nilijua by the way. Nilijua if Baba was going to retire, he will make sure not even Kalonzo will get anything. He will make sure that Kalonzo will not go far than Baba has ever gone. Yeah. That is why Coast sasa ilichukua Joho. So Joho ukiambia about competitive cabinet secretaries, who is Joho competitive? My friend, tuache kudanganyana hapa na ushenzi. Joho Mombasa, he has a good influence. Twende Kwale. Kwale, Mvurya has a good influence. That is a fact. Twende Kilifi, Kingi. So assume those people will be with Ruto at that time. What are we still talking about here? Unajua huku kwetu Mount Kenya, it's only because Gachagua hajielewagwi. Tungekuwa tuna support huyu jamaa kupigana na Ruto. Tungekuwa tuna support Gachagua sana. But leo, oh, anataka kunimaliza, anataka kuniua, kesho jaba neno, jaba neno, a lot of nonsense. Hao wengine wote wenye wamebaki akina Dede, ulisikia mpaka Kiunjuri for the first time. Mtu tulikuwa tunaheshimu na maproverbs za Kikuyu. Akisema ati aliona na macho yake over 20,000 Mount Kenya young people wakitoroka Mount Kenya ati wanaenda kupindua serikali. Na akijua ni uongo, akijua ni uongo kwa sababu ya tenda. Kwa sababu ya tenda. Mount Kenya hii wasipochange hawa watu wa mlima, I'm telling you for free, msipochange, msipobadilika na hii greed, ati ukipewa tenda you can even say your village yote imalizwe, ati hao ndio wanataka kugeuza serikali ndio upewe tenda. Sasa watu tuache kudanganyana ufala. Hakuna, me by the way, let me tell you, I don't support Ruto at all. Na sijai support Ruto, and anybody fighting Ruto automatically anakuwa my friend. Because I'm telling you, in 10 years time mtakuja kuona hii mambo nawaambia. Mtakuja kuona hii mambo nawaambia for a fact. Hii 200 ati Mathioya watu wanasimama 200, 200 ni nini watu wetu? Mount Kenya, what is 200? Mnasimamishwa kwa barabara ati mnaimbia mtu. Kama amewamalizia kahawa, amewamalizia majani, amewamalizia kila kitu, barabara zote zilisimama. Alafu mnapewa 200 mbili, mwanze kuimba hapo. Ya? Watoto university hamuwezi peleka sasa, hamuwezi, that is done. Hii ingewatoa kwa umaskini, hamna mashamba, hamna nini.